Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeshinda kesi iliyofunguliwa dhidi yake kwenye Mahakama Kuu na mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini kupitia chama hicho Zitto Zuberi Kabwe akiitaka mamlaka zote za chama hicho kuzuiliwa kutokujadili wanachama wa mbunge huyo. Ismail Hamza anakuja na taarifa kamili.
Zitto Kabwe aliyewakilishwa mahakamani na mwanasheria wake Albert Msando aliomba mahakama iizuie CHADEMA kujadili wanachama wake mpaka kesi yao itakaposikilizwa, na imwamuru katibu mkuu wa CHADEMA Wilbrod Slaa kumkabidhi taarifa zote za vikao vilivyomjadili ili aweze kuvijibu. Baada ya kesi hii kufutwa na Jaji Mziray na pia kumtaka Zitto Kabwe kulipa gharama zote za uendeshaji wa kesi zilizotumiwa na CHADEMA, umma wa Tanzania ungependa kufahamu nini hatima ya mwanasiasa huyo. Ndipo mwanasheria wa CHADEMA Tundu Lissu anatueleza.
Mahali ambapo panahusu masuala ya kinidhamu ya wabunge na wenyeviti wa halmashauri, imesema kwamba CHADEMA itashughulikia matatizo ya viongozi na wanachama kwa kufuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa katiba ya chama, wala hata siku moja haitashughulikia mambo kama hayo mahakamani. Mwanachama atakayeshindwa kufuata taratibu na ngazi za chama hatavumiliwa na atafukuzwa wanachama. Sasa kesi imefutwa, kinachofuata ni malipizi ya kukiuka hayo masharti ya katiba ya chama. Tutakachofanya ni kile ambacho mahakama ilituzuia kukifanya mwaka jana, kukutana vyombo rasmi vya kikatiba vya chama, kukutana na kuchukua hatua. Na baada ya hapo, kwa vile Zitto si tu alikuwa mwanachama wetu, vile vile ni mbunge, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema wazi, mtu anapokosa wanachama wa chama kilichomdhamini kugombea ubunge anakuwa amepoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge.
Aidha, Tundu Lissu akaeleza yaliyojiri kwenye kesi hiyo hadi mahakama kufikia uamuzi wa kuipa CHADEMA ushindi.
Sheria inayoweka utaratibu wa mahakama ipi kuu ambayo mtu anatakiwa afungulie kesi yake pale ambapo mahakama kuu ina mamlaka na jambo husika. Sasa kwenye jambo hili Mheshimiwa Zitto Kabwe na wanasheria wake badala ya kwenda kwenye masjala ya wilaya ya Dar es Salaam walikwenda kwenye masjala kuu ya Dar es Salaam. Kwa tukasema walipaswa wafungue kwenye masjala ya wilaya na sio kwenye main registry. Hiyo ilikuwa hoja yetu ya pili. Na kulikuwa na hoja zingine. Kwa mfano, kwenye masuala yanayohusu wanachama wa vyama vya siasa au wanachama wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali au wanachama wa taasisi za kidini, kunapozuka jambo linalohusu uhalali au la wa wanachama wako katika hivyo vyama vya siasa, vya kiraia, vya taasisi za kidini and so on and so forth, linapozuka swala la wanachama wako katika uhalali wa wanachama wako, sheria inayohusu masuala hayo imesema kwamba utaomba mahakama kuu ikupe ufafanuzi kama wewe ni mwanachama halali au la. Mahakama kuu inatoa ufafanuzi. Huendi kufungua kesi kusema kwamba nimenyang'anywa wanachama wangu kinyume cha. Unaiomba mahakama iseme, je, wanachama wangu kufutwa ni halali au? Mahakama inatoa opinion, inatoa maoni, haitoi hukumu. Sasa Zitto na wanasheria wake badala ya kwenda kuomba opinion ya mahakama kuu, walienda kufungua kesi mahakama kuu na kuomba mahakama kuu itoe hukumu. Kwa tuliweka pingamizi ya tatu ya aina hiyo, na nyingine mbili zilikuwa Actually jaji hata hajazungumzia hizo.
Kufukuzwa uwanachama kwa Zitto Zuberi Kabwe kunamfanya akose sifa za kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali. Haya yote yanaweza kutokea endapo tume ya uchaguzi itafikisha taarifa hizi kwa spika wa Bunge la Tanzania na jimbo la Kigoma Kaskazini kutangazwa kuwa wazi. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.